Jarida la Forbes alikokosea kabisa kumtaja Rihanna kama bilionea na kuingia kwenye listi ya wasanii wachache ambao ni mabilionea kama Kanye West pamoja na Jay-Z, huku utajiri wake ukitajwa kufikia dola bilioni 1.7, na hizi zimetokana kwa asilimia kubwa kwenye kampuni yake ya vipodozi ambayo anaown asilimia 50 ya Fenty Beauty, lakini pia asilimia zingine zikitoka kwenye kampuni ya mavazi pamoja na mitindo ya Savage and Fenty na masuala ya kimuziki pia. So bado huu ni mwaka wa Rihanna upande wa kutengeneza pesa kupitia masuala ya vipodozi, lakini pia nguo pamoja na mitindo. Mwishoni mwa mwezi Julai alitangaza ujio wa bidhaa zake mpya za perfumes zinaitwa Fenty Perfume, na hivi majuzi tumeona pia zimetoka. And story positive kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kufurahishwa mara baada ya bidhaa zake za perfume kuingia sokoni na mara baada ya muda mchache tu zikawa zimemalizika. Posti hii tangu aiweke na masaa 15 na mpaka sasa ina likes milioni 4,275,000, huku mashabiki na mastaa mbalimbali wakimpongeza kwa hatua hii kubwa kuwekeza kwenye masuala ya marashi, na mapokezi pia kwa mashabiki yamekuwa ni makubwa sana. And ameweza kusold out, yani bidhaa kuingia sokoni na kumalizika ndani ya muda mchache sana. Watu wengi hasa wadau kwa sasa wamekuwa wakisema kwamba huenda ikachukua muda mrefu sana kuja kumsikia Rihanna akiingia studio kuiandaa album ama kuleta single. Kwa mashabiki ambao wamemfahamu Rihanna kama msanii na si kama mfanyabiashara kwa sasa, sehemu ambayo ameweka nguvu kubwa na mafanikio yamekuwa kimount up day to day. Kwa sasa kuna Fenty Perfume na mashabiki wameweza kuzipokea kwa mikono yote miwili. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.